Kulala nje hata si shida. Shida ni venye manjoka ukuwa na ufala saa zingine. Tell me why, wewe huna nyumba, umelala nje kwa veranda na box yako, umejifunika gunia ama karatasi ya nylon kama kunanyesha. Umenyesha usiku mzima hadi zile madre ulikuwa umekula zimeisha kwa kichwa. Maybe ka usingizi kamekuja kukushika hapa saa 9 9, saa 10 10. Unajua sasa ukilala kwa veranda, sana sana si tulikuwa tunalalanga hapo Luthuli Avenue. Unaona hiyo hapo gari za namba 4 zinabebanga hapo opposite. Hiyo ndio ilikuwanga bizi yangu, nilikuwa napendanga kulala hapo. Kwa sababu hapo hivyo kuna makanga. Hizo gari za Eastleigh zinafanyanga 24/7. Kuna mama hapo anauza mahindi nini. Unajua ukitaka kulala nje kama msichana lazima ukuwe na tactic. Huwezi enda kulala tu nje mahali popote. Utabakwa. So ukiwa dem kama unalala nje lazima umake sure unalala place yenye kuna movement ya watu, place yenye kuna watu, mahali kuna vitu haziwezi kufanyikia watu wakiona. Watasema we ni nini wewe? Unamuuliza nini? Una get? So si tulikuwa tunalalanga hapo namba 4. But sasa unajua hiyo veranda ni duka ya mtu, maybe ya simu ama ya TV. Na most people asubuhi biashara wanafunguanga 6, ndio by 6:30 7 akuwa amemaliza kuosha, makastoma waanze kuingia. So makanjo wa town huwa wanazurura 6 am na rungu asubuhi. Nakwambia akikupata umelala hapo anakuwekelea rungu moja ya kichwa, unamwaga ujinga yote, unabakisha werevu. Sasa unajua utaamka umepanic kwanza, umeshtuka. Imagine umelala nje, umenyeshewa, umetota, uko njaa, umeamka, umesota, huna hata form, alafu mtu anakuamsha na rungu. Unaamka tu hivi umeshtuka, umetoka mbio. Unaamkanga umeenda sana, alafu wanachukua hizo makato na hizo magunia wanaenda wanachoma. Aya, ukipatana na ule mwenye ana roho mbaya, mwenye hataki kukugonga, si umelala, anakujanga tu na gari mpaka hapo, anasimamisha gari. Anakutap hivi, ukiinuka tu hivi, unaambiwa panda gari, unapandishwa gari ya kanjo. Lakini sasa badala wakupeleke City Hall kotini, juu wanajua hata wakikupeleka kotini utaenda tu jela bure mwezi moja. Juu kama wewe ni msichana utaandikiwa loitering, kama wewe ni kijana utaandikiwa mugging. So unaona huko country bus kuna kuanga na kasel fulani kama kanjo kanaitangwa Moroto. Hata ukishikiwa vitu zako tao ukose kuelewana na wao wakanje yao, vitu zako zinapelekangwa Moroto. Juu hata after umepelekwa City Hall ukaenda kotini ukafainiwa, hiyo risiti lazima ukuje nayo mpaka Moroto ndio upewe vitu zako, na lazima uchote bado. Ndio nakwambianga ukijipata place yenye una need kubonga na mtu, we mlambishe zake so aishie. So imagine unaamka umelala nje kwa veranda, unaamka hivi umeshikwa kwa gari ya kanjo, alafu mnapelekwa huko Moroto, mnashinda mmefungiwa huko. Na huko si police station, so hakuna breakfast, hakuna lunch, mnashinda huko njaa, mnashinda huko the whole day kuanzia asubuhi mpaka kitu kama 6:30 jioni hivi ndio wanawaachilia. Sasa ukiniachilia 6:30 jioni, sija hustle, una expect nikuwe na place ya kulala jioni? So mi mazee, mi husema, mi one thing that life has taught me, usiwahi dharau mtu, usiwahi angalia mtoto wa mtu umdharau. Na hii maisha, hakuna maisha inaweza kugeuka dakika yoyote. Life can turn into something amazing and life also can turn into something chaotic. Na si kupenda kwa mtu. Na mi hukaa nikiwapea good example na Mosiria. Sijui kama mnaonanga Geoffrey Mosiria au Katibu, au watu wenye anakutananga nao kwa streets, anawapea chance, anawarentishia nyumba, anawaosha. Muone kama akishaoga kama haturn into mtu amazing. Hata mimi najua kuna time watu walikuwa wananiangalia wanashindwa, sasa huyu, wanasema huyu kazi ananuka gamu, unanuka gamu, unanuka mdomo, unanuka viatu, unanuka mkojo, unanuka kasusu. Yaani we uko tu, we ni kiumbe tu dhaifu uko tu. Juu Mungu hajakunyima hewa, ni venye tu unapumua, lakini we yani you are walking dead yani jo. Yani nikiwaambia some of us, God picked some of us from the gutters. I mean it from the bottom of my heart, I swear. And I'm very grateful bana. Walai.